Siku ya leo imefana kwa sababu washika dau wamekuwa wengi, na washika dau wenye tumekuwa nao hapa pamoja na serikali yetu ya kaunti wameweza kuonyesha teknolojia tofauti tofauti, na hizo teknolojia tofauti tofauti hata kwa matents hapa ndani kando na shamba, wakulima wameweza kuuza mboga, wakulima wameweza kuuza viazi, wakulima wa dairy wameweza pia kutuonyesha jinsi wanazalisha maziwa na pia wameweza jinsi wanafanya value addition. Hizi teknolojia tumeweka hapa pia tumeangazia jinsi vile wakulima wanaweza pata mbegu, wanaweza pata mazao ambayo ni mema, na hiyo mazao iwe mazao ambayo itawasaidia hao pamoja na familia zao. Haja yetu muhimu ni mkulima. Tunafanya kazi na mkulima kwa karibu sana, na pia tunahakikisha wakulima wengi wakiwa pamoja, tunawafundisha mafunzo tofauti tofauti, na haswa jinsi vile wanaweza kuhakikisha wanapata chakula na chakula ambayo watakula sasa hivi na hata enzi zijazo. Na saa hii pia tunahakikisha wakulima waanze kurudisha vile vyakula ambazo tulikuwa tunakula na zimepotea, haswa kama wimbi, muogo, viazi, nduma, among others.
Hafla ya leo ilikuwa ya maonyesho ya kilimo na hasa zaidi kupeleka wakulima shambani kwa kuwaonesha kwa kutenda. So, kwa hivyo tumepanda mimea mingi hapa na tumefanya pia teknolojia za kuweza kuhifadhi mmomonyoko wa udongo, maana shamba lenyewe lina mteremko, na pia kuweza kuhifadhi hata pale bondeni, ili kwamba wakulima wajue ya kwamba ni vyema hakika unapofanya kilimo pia uweze kuzingatia mazingara yetu na kuyahifadhi ili kwamba yaweze kukulisha siku ya kesho. Si tu mimea unapanda, lakini unaangalia pia uweze kuwa na flora and fauna, yaani kila mimea, hata ile natural vegetation. Kama kule bondeni tumesema kwamba tupande bamboo ili kwamba iweze kushika ule mchanga na kukunywa yale maji. Tunatengeneza policy ya kwamba ni vizuri uweze kuhifadhi mazingira kwa kupanda miti ambayo inafaa katika mabonde, kupanda miti ambayo inafaa katika slopes. Maana kwa slopes ukitengeneza mtaro unaweza panda miti katika ule mtaro. Tunasema alley cropping. Unaweza panda miti, na hiyo miti ya kupanda kwa slope si tu hii miti ya kawaida, lakini unaweza panda miti kama lusani ambayo ni chakula pia cha ng'ombe. Kwa hivyo kuchanganya hiyo inasaidia ili kwamba uweze kuhifadhi mazingira. Nahamasisha tu wakulima wetu ya kwamba wakati mnajiunga kwa vikundi na mnafanya value addition, hakikisha kwamba umezingatia masharti ya KEBS uweze kuwa certified.
Tumetengeneza sacco, farmer sacco kwa kila ward, na mimi nauliza wakulima katika kaunti ya Vihiga, ukitaka kupata usaidizi wa kilimo, tafadhali jiunge katika SACCOs ambazo ziko katika ward yako, ndio wakati tutaleta pesa huko utakopa pesa na utalipa tu na interest ya 1%.